Niambie ndugu yangu. Alhamdulillah.
Leo nimekutana na ndugu yako bana.
Mavala, saizi ni saa 8:30. Yaani Waswahili wanasema 8:30. Huyu ni Alwatani Hamza. Amekuja kuipokea timu yake. Brother, nyie mnaona vitu vya kawaida kawaida sana. Yanga ikifanya mabalaa huko, watu wanaacha usingizi wanakuja kuipokea timu. Mnaonaga kama watu hawana akili timamu hivi. Yaani mnachukulia poa sana. Alwatani Hamza huyu.
Godi muuliza hata halali.
Sasa muulize wewe, muulize wewe.
Sasa nitalalaje? Kuna raha kama hizi. Raha za wananchi, usingizi unakujaje?
Unalalaje? Usingizi unaupata vipi?
Wewe umeacha nyumba?
Nimeacha nyumba kwa sababu ya Yanga. Sio nimeacha wake.
Sio kaacha nyumba, kaacha wake. Wewe unaongea kaacha wake.
Kacha, sio mke. Kacha wake.
Kwa sababu ya raha hizi yani. Nione wananchi afu nitule kombe kinakuja.
Kikombe hiko.
Kikombe ambacho tangia nchi imepata uhuru hakijawahi kufika. Ndio mara ya kwanza. Sasa mimi nalalaje? Toka nchi imepata uhuru hawajawahi kupokea kombe la namna hii.
Unapataje usingizi?
Hakuna timu imewahi kushinda kikombe nje ya nchi ikakileta. Toka nchi imepata uhuru, hata kabla ya uhuru haijawahi kutendeka hiyo. Sasa mimi nalalaje? Leo ni historia kubwa sana klabu yetu tumetengeneza.
Mavala, iheshimuni ya ngoja.
Godi. Mbona?
Iheshimuni Young Africans. Nyie mmepata kuwa kizazi kilicho bora kuona haya mafanikio yanayoendelea. Aliyepigwa pale ni Kaizer Chiefs. Kaizer ambaye alimpiga Simba chuma hizi. Na leo kuna mjinga mjinga mwingine naye kala lungu 4. Yaani si kazi yetu inakuwa mtu akipigwa ndo sisi tunaenda kulipa. Yaani mtu akipigwa sisi tunaenda kulipia.
Na tumechoka kuwalipia madeni, tumechoka.
Tumechoka yani.
Sasa tunataka tuandike msimu rekodi zetu wenyewe.
Mnaandika wenyewe. Lakini Godi, labda utuweke sawa, wanasema Kaizer bado haipo kwenye muunganiko ule.
Zetu tutengeneze zetu wenyewe. Na
Sio Kaizer ile.
Yanga imeanzishwa mwaka gani? Yanga asoma hapa kwa kama hujui majibu.
Tukasijui majibu.
1935.
35.
Na
Umeiona hiyo?
Umeiona?
Kaizer Chiefs
Kaizer Chiefs kazaliwa mwaka gani unajua? Kaizer ni Kaizer tu, rekodi zinabaki. Wewe unajua Simba si mnasemaga wametufungaga wale miaka hiyo ya Kibadeni.
Lakini ndo Kaizer aliyocheza na Simba ndo ile.
Kaizer aliocheza na Simba ndo ile. Au kuna klabu nyingine ya South Africa ilicheza na Simba nje ya ile?
Ndio ile ile.
Simba si wamepigwa lungu, wanadaiwa wameroga uwanjani, si walikuwa wanacheza na wale?
Nani aliloga sasa Godi?
Maduduko alichoma uwanja watu moto, Makolo hawa. Au wewe hujui? Makolo walichoma uwanja moto South Africa, wakala lungu 4. Wakala lungu 4. Walicheza na Kaizer hii ambayo sisi tumecheza nayo. Wamekuja pale wanacheza madansi madansi. Sasa wewe timu ina Pacome Zouzoua, Clement Mzize. Hivi nyinyi mlikuwa wewe uogopi?
Wewe uogopi?
Haujajiuliza? Kaka, nawaambia tena, kaeni na hichi kitu nawaeleza. Yanga inaweza ikacheza ugenini. Ugenini. Nikisema ugenini simaanishi sio Mkwakwani. Mkwakwani sio ugenini.
Ugenini nje.
Sijui hapo mnasema sijui Mbeya, sijui Sokoine, sio ugenini hapo. Hapo si nyumbani Yanga Afrika. Huko kwenye nchi za watu tunaenda. Timu hiyo ya kucheza huko sasa hivi ya kumpiga mtu 5 6 tunayo. Mwanzoni tulikuwa tukienda tunapiga 1-0. Kwa sasa tumeenda kwa Rivers kala chuma 2, tumeenda sijui kwa wale wa Kongo TP Mazembe kala lungu 1, tumeenda sijui wapi, tumesakaza sakaza sana hapo katikati hapo.
Umepiga piga.
Mtu pekee aliyosababisha haya matatizo Mamelodi Sundowns. Hani aliyesababisha hizi shida hizi?
Ni Mamelodi huyu.
Sasa Mamelodi tunampiga lungu anakataa. Injinia akasema hawa tulia. Dawa yao kuitengeneza timu, wakikataa unapiga tena. Wakikataa unapiga tena.
Napiga tena.
Haya, mfano wewe unakataa goli la Baleke, Dube anaweka tena. Umekataa hilo anapiga Chama faulo. Wewe uogopi?
Lazima
Unakataa hilo anapiga sisi kimchi.
Godi.
Wewe uogopi?
Tumzungumzie Prince Dube ambaye hajapata mechi nyingi lakini
Uogopi unaambiwa?
Wewe uogopi?
Dube.
Nani unamuulizia?
Prince Dube.
Wewe umewahi kumuona?
Kalikuwa Azam.
Mchezaji anacheza kama Gaucho, muda wote anacheka tu.
Kama alikuwa Azam kule.
Yaani Gaucho, unajua Dube anacheza mpira hivi. Yaani muda wote anacheka tu kama Gaucho. Ukimchezea alafu anacheka, ukimtukana anacheka, anakwambia subiri nikuonyeshe.
Gaucho mzungu au?
Kaka, mimi nimemwambia kaka yangu leo Mohamed Hussein Machinga alifunga goli 26 kwenye ligi kuu Tanzania bara, ndio striker ambaye ameshikilia rekodi ya kufunga goli nyingi msimu mmoja.
Nimemwambia mwangalie Dube mara hizi anaenda kuvunja rekodi. Na ile rekodi inaoning'inia ile ya Kibadeni kupiga hat-trick kwenye dabi. Ile inaoning'inia maana tulikuwa tuivunje kwa Max Nzengeli ujue.
Tunaivunja mwaka huu akasiri.
Basi. Unaona mimi friji bovu.
Hiyo weka siri, weka siri. Friji bovu ataribu huyu.
Mimi friji bovu. Mimi nitaharibu.
Ishia baba hapa hapo ishia. Watashtuka.
Watastuka.
Watashtuka.
Na mimi nilichokiona nisidanganye. Wachezaji watakuja uwanjani wa Makolo, wa Madunduka, lakini mashabiki wao wakija pale kwa Mkapa, kwa balaa lile, waje. We!
Godi kama hajatia vitu. Zinagonga beseni tu.
Bado hujaona. Bado.
Beseni tu.
Yaani ngoja nikwambie, pale tuko kwenye 2% ya uwezo wetu msimu ujao. Pale.
Alafu tunataka tuambie kuna mchezaji hatujamtambulisha. Tutamtambulisha tarehe 8. Atajitambulisha mwenyewe tarehe 8.
Anajitambulisha.
Tarehe 8. Tarehe 8.
Tarehe 8.
Akishafanya vitu vyake tunaachia na bango pale.
Alwata ni mifriji bovu.
Tarehe 8.
Mimi nitasema bana.
Wewe njoo tarehe 8. Omba Mungu akufikishe tarehe 8. Kuna mchezaji hatujamtambulisha. Tutamtambulisha tarehe 8.
Anavaa jezi namba 11.
Akishafanya vitu tunashusha pale. Ndio video zake zitatembea.
Godi, kwa sasa ni kama ndo mna focus kombe la ubingwa wa Afrika.
Yes, focus yetu kubwa.
Naona mjadala mkubwa umekuwa kwenye kombe la ubingwa wa Afrika.
Focus kubwa. Sasa hivi umeona tumemwalika Wydad Casablanca hapa.
Kama ligi kuu vile.
Kakataa kuja.
Casablanca alikataa.
Amegoma.
Asa mimi ndio friji langu bovu.
Kagoma.
Unaona
Kagoma.
Kagoma kuja Wydad. Kama ratiba mbovu mbona Azam? Mbona kacheza na Azam? Ratiba nini wakati kwa tunamlipia kila kitu? Tumempelekea ndege hii hapa ya Mama Samia, tumembebea ndege hapa. Ndege hii hapa. Oh, visa. Visa tutaki, njoo tu tucheze. Wydad kakataa. Kaona balali lomkuta kaka. Wydad kagoma kuja. Hii nyingine ya Ulaya sisemi. Nikisema hapa mtaogopa. Hiyo
Ulaya ligi gani?
Watani.
Ligi gani?
Kodi tu. Niwape kodi. EPL.
EPL.
Ligi kuu ya Uingereza.
Ya Uingereza.
Waliomaliza nafasi ya tatu.
Sawa taki.
Utaki sasa? Sasa unakataa.
Sawa taki.
Tafuta timu inayomaliza nafasi ya tatu.
Iliyomaliza na
Imegoma.
kaka Yanga
Itafute imemaliza nafasi ya tatu.
Mavala. Nyie hapo nyie unajua mnachukulia poa. Yanga ishacheza na Aston Villa mwaka 1977. Wewe unajua?
Watabisha.
1-1 hiyo.
Tabisha. Yanga sasa mkutana na
1-1 Aston Villa na Yanga hapa.
Mngecheza leo.
Tumewalika wale wakasema sisi hivi hali yetu mbaya. Tukamfuata aloshika nafasi ya tatu ligi kuu ya Uingereza, kamtafuteni.
Umekataa.
Kakataa.
Kamtafuteni.
Kaambiwa huyo mtu huyo kwanza
Mwisho wa siku wanajeshi ndio wamekubali.
wamekubali wajeda. Wewe unafikiri kwa nini tumeenda kutafuta timu ya jeshi?
Wanawajeda.
Kwa sababu makomando kidogo.
Na tunawapelekea ndege, alafu sasa surprise tunatoa hapa exclusive, watatua uwanjani pale. Ndege siku Jumamosi, Jumapili watatua chaji uwanjani pale ta.
Na ndege la jeshi.
Na ndege ya jeshi.
Sasa wamekubali wa jeshi. Hao wengine wote wa udhamini wao wamegoma.
Umezipata za kule Egypt. Nasikia kuna tizi kule.
Tizi gani bwana?
Wapi?
Wanafanya mazoezi mpaka baharini.
Tizi gani bwana?
Vijeba, tizi la vijeba.
Tizi gani wanachukua timu dhaifu wewe za Piara?
Wanacheza Afghanistan.
Ngoja nikwambie, wanaenda kuchukua timu za Piara ndio wapige nyingi. Ngoja, wanaenda kucheza na Piara kipimo.
Wapi? Eti Glory FC.
Umeelewa vizuri? Yaani wale umeshasikia kule wanaenda kuchukua leo wazima.
Timu wamechana nani? We, nyie waandishi.
Una timu bwana.
Ngoja, nyie waandishi. We hapo niambie Simba wamechana nani? Wamechana nani? Wamechana nani wewe sema?
Watazamaji watajibu.
Wamecheza na nani?
Glory FC sio Glory.
Wewe umeona timu gani? Eti wanaandika Simba sasa hivi wanaongoza, wanapiga pasi nyingi sana, wako nyuma wanashambulia.
Pakistani sio watu wana vita.
Wewe umeona hapo kuona hiyo?
Nini?
Mpira wa kisasa inakuwaje? Azam sio wameenda kule.
Alafu unachezaje jana na leo?
Azam sio wadhamini wetu. Wanaonesha mpira hapo toka Bukoba inakuwaje bwana?
Hicho si kipindi cha Dida hiko.
Jana
Eti wamecheza jana na leo.
Jana leo. Wewe umeonaje?
Jana leo si kipindi cha Dida hiko, si cha nani hicho?
Jana leo umeonaje?
Jana leo si kipindi hicho cha taarabu kipo hapa nasikia kwenye redio zenu jana leo.
Jana leo umeonaje?
Yaani jana wamecheza na leo wamecheza. Wamecheza na nani? Afghanistan ipo sio nani hao? Ndio timu zenyewe za nazo Glory FC sio.
So wanacheza na wahudumu.
Wahudumu wa baa.
Wahudumu hapana wanacheza nao.
Wahudumu wa baa Misri ndio achana.
Anaitwa Dibra.
Dibra ndio.
Dibla wapi bwana wewe?
Debora. Debora.
Debora. Debora. Debora.
Debora.
Debora.
Dibla wapi wa Debora?
Debora. Debora. Wewe Debora njoo. Wewe Debora ndo acha Simba.
Wewe useme Dibla, hakuna hiyo. Anasema hakuna Dibla hiyo, haiandikwi hivyo.
Nyinyi. Yanga narudi na kombe la Toyota.
Debora.
Nyie mashindana na mabonanza mabona, mnaleta ukatuni. Mimi ngoja nikupe siri, wewe ulikuwa hujui. Wale wameenda kutafuta timu za mchongo huko Misri ili washinde 6, 7, wawadanganye madunduko huku Bongo kwamba wamecheza na timu ngumu wamepata matokeo. Matokeo yake hayo ya kudanganya yenyewe yamegoma. Kudadadeki. Unacheza na timu inaitwa Glory na bado dakika 89 anakuongoza yeye. Unakuja kuchomoa na maliza moja moja unasema umepata kipimo sahihi. Nyie kuku nyinyi. Nyie kuku nyinyi. Kajidanganyeni tena. Tarehe 8 tunapiga kama mkulima anavyosema. Si unajua ile siku ni sikukuu ya wakulima. Tutapiga sikukuu ya wakulima tarehe 8 mwezi wa 8 unakula 8.